Yes, hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kufuatia taarifa niliyoiposti ama iliyopostiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku ya juzi ikihusu wanafunzi wa Samia Scholarship ambao wanatakiwa kuomba upya baada ya kuwa wamekosa vigezo vya kuendelea na scholarship hiyo. Basi maswali yalikuwa mengi katika peji za HESLB na watu wengi walikuwa wakijiuliza namna gani ya kuomba ili waweze kupata mkopo huo. Sasa bodi ya mikopo kupitia mitandao yake ya kijamii wametoa tangazo lingine ambalo linawahusu waliokuwa wanufaika wa Samia Scholarship juu ya kwamba wanatakiwa wafike ofisi za bodi ya mikopo ili kuelekezwa namna ya kuomba mikopo. Tangazo hilo linasema kama ifuatavyo: tunawajulisha waliokuwa wanufaika wa Samia Scholarship ambao hawakufikia kiwango cha chini cha ufaulu kulingana na masharti ya ufaulu ya ufadhili kwamba wanashauriwa kuomba mkopo kwa masharti na sifa za waombaji mkopo wa shahada ya awali kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Ili kuomba mkopo, tafadhali fika katika ofisi ya bodi ya mikopo yani HESLB iliyopo karibu kwa baadhi ya ukiwa na baadhi ya nyaraka unazotakiwa kuwa nazo ni pamoja na namba ya mtihani wa kidato cha 4, namba ya cheti cha kuzaliwa kilichothibitishwa na RITA ama ZCSRA, picha ndogo yani passport size ya mwombaji na mdhamini, kitambulisho cha mdhamini na mwombaji pamoja na ada ya maombi ya mkopo. Dirisha maalum la maombi ya mkopo litafunguliwa kuanzia Jumatano Novemba 27 ambayo ilikuwa jana hadi Jumatano Disemba 4 mwaka 2024. Kwa hiyo kumbe maombi haya hayafanyiki kwenye mtandao, bali unapaswa kufika katika ofisi za bodi ya mikopo ukiwa na nyaraka hizo zilizotajwa. Kazi yangu ni kukufikishia habari hizi kwa ukaribu zaidi, na natumai umenielewa vyema. Endelea kusubscribe channel hii. Karibu sana.